Rasmi, nikufahamishe kuwa kikao hiki kinahusisha wadau wote katika mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi hasa dagaa hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, sekta ya uvuvi nchini bado inakabiliwa na changamoto ya upotevu wa mazao ya uvuvi hasa kwa zao la dagaa ambao wanavuliwa kwa wingi. Mathalani, kwa mwaka 2020 dagaa walichangia asilimia 45 ambayo ilikuwa ni kama tani 124,118 ya uzalishaji wote wa samaki kutoka Ziwa Victoria ikilinganishwa na Sangara waliochangia asilimia 33.8 ya mavuno yote. Pamoja na dagaa kuvuliwa kwa wingi, dagaa hawa wamekuwa hawajachangia kwa kiwango kikubwa kinachotarajiwa katika kuinua vipato vya wananchi, hususan walioko katika mnyororo wa thamani wa zao hilo. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na upotevu wa dagaa ambao hufikia mpaka asilimia 40 na zaidi ya dagaa wanaovuliwa, especially kipindi cha mvua. Ubora hafifu wa mazao ya dagaa yanayochakatwa, ukosefu wa vifungashio bora na taarifa za kimasoko hususani masoko ya kikanda. Njia ya uvuvi ya dagaa sio rafiki kuweza kuhifadhi ubora wake kihalisia. Dagaa wakivuliwa wanarundikwa kwenye mtumbwi na kupelekea kuharibika kutokana na mgandamizo pamoja na joto. Hii inafanya bei ya dagaa wabichi kuwa chini na hivyo kupata faida ndogo, na pia uchakataji wa dagaa kuna upotevu mkubwa unaotokea kutokana na teknolojia hafifu zinazotumika. Ndugu mgeni rasmi, katika kutambua kuwa uvuvi nchini ni muhimu kwa uchumi wa nchi yetu, kwa soko ndani ya nje na soko la ndani na nje ya nchi, hivyo hulipatia taifa fedha za kigeni na kuinua uchumi wa wavuvi wadogo. Aidha, katika mnyororo wa thamani wa uvuvi wa dagaa kuna wadau wengi wakiwemo wanawake wanaoajiriwa hasa katika uchakataji na katika kuuza dagaa. Kutokana na umuhimu wa uvuvi na kufahamisha kuwa wizara kwa sasa inaandaa mkakati wa kuboresha zao la dagaa, hivyo uwepo wa mradi huu utachangia kwa kiasi kikubwa kutekelezwa kwa mkakati huu na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kuongeza ajira na kuinua uchumi na kuongeza pato la taifa.
Kwa hiyo niwashukuru sana wote kwa kuweza kuitikia wito wa kikao hiki na kuweza kufika hapa. Tunakwenda kupokea na kujadili na kuthibitisha taarifa ya utafiti kuhusu upotevu wa mazao ya uvuvi hususan uvuvi wa dagaa hapa nchini. Nimearifiwa kuwa wizara kupitia Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania, maana TAFIRI, inatekeleza mradi wa matumizi ya rasilimali za uvuvi na ufugaji wa samaki kwa maendeleo endelevu ambao unafadhiliwa na Mfuko wa Maendeleo wa Serikali ya Norway kupitia Shirika la Chakula Duniani FAO. Chukue nafasi kuwashukuru sana serikali ya Norway lakini pia FAO kwa kuweza kufadhili mradi huu ambao lengo lake ni kupunguza upotevu, kuongeza ubora na thamani ya mazao ya uvuvi hasa zao la dagaa ili kuendeleza na kukuza biashara ndani na nje ya nchi yetu. Ni muhimu sana mradi huu ukatusaidia katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto ambazo zinakabili sekta ya uvuvi. Ndugu washiriki, ni ukweli usiopingika kuwa changamoto ya upotevu wa mazao ya uvuvi nchini bado ni kubwa, na hasa kwa zao la dagaa ambalo linavuliwa kwa wingi na kufikia takribani asilimia 40. Hata hivyo, pamoja na kuvuliwa kwa wingi, dagaa hawa hawajachangia kwa kiwango kinachotarajiwa katika kuinua vipato vya wananchi hususan walioko katika mnyororo wa thamani wa zao hilo ikilinganishwa na samaki wengine hasa sangara. Sababu hasa ni kuwa zao hili linakumbwa na changamoto mbalimbali katika mnyororo wake wa thamani. Sekta ya uvuvi nchini ni muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, kwa soko la ndani lakini na nje pia. Hivyo Kulipatia taifa fedha za kigeni. Sekta ya uvuvi inaipatia serikali yetu au nchi yetu fedha za kigeni. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapokwenda kushughulika na sekta ya uvuvi tujue kwamba ni moja ya sekta ambazo zinaipatia serikali au nchi yetu fedha za kigeni ambazo zinatumika katika kutekeleza shughuli mbalimbali. Uvuvi huu unafanywa hasa na wavuvi wadogo wa jinsia zote kama chanzo cha mapato ya kujikimu. Kwani kama tulivyopata kufahamishwa kwamba mazao ya samaki yanaendelea kupungua, yamebaki pale pale au yanapungua, lakini mahitaji yanazidi kuongezeka duniani. Kwa maana idadi ya watu wanaongezeka, kwa hiyo na mahitaji ya matumizi ya samaki yanaongezeka. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mradi huu, lakini yenyewe imechukua hatua kubwa sana za kuhakikisha kwamba mazao ya samaki yanalindwa, lakini pia tunaongeza ufugaji kwa njia ya vizimba. Kwa sisi hapa mkoani Mwanza ambao tunazunguka Ziwa Victoria pamoja na mikoa mingine ya Kagera, Mara, tumepata fedha nyingi kwa vikundi mbalimbali za vijana kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Kwa hiyo ni muhimu sana katika sekta ya uvuvi tukahakikisha kwamba fedha ambazo zinatolewa kupitia washirika wa maendeleo, lakini pia kupitia serikali kuu zinatekeleza yale malengo yaliyokusudiwa ili tuwe na uhakika. Na pia tuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kulisimamia hili. Na ninaamini kwamba utafiti huu, matokeo ya utafiti huu utatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba hizi changamoto ambazo tunazibainisha, ambazo zimebainishwa, basi zitakuwa zimepata ufumbuzi na hivyo kusaidia kuinua sekta ya uvuvi na hususan katika hili zao la dagaa.
Kama mshauri mwelekezi wa FAO, naomba niseme neno dogo tu kwamba mradi huu kwa kweli ni mradi wa dunia nzima, kwa maana ya kwamba wenzetu kutoka nchi ya Norway, NORAD, walikuwa na fedha na wakasema fedha hizo wanataka waziwekeze katika kupunguza uharibifu wa mazao ya chakula hususan uvuvi, kwa muktadha wa kuongeza usalama wa chakula na kupunguza umaskini. Kwa hiyo fedha zile wakazipeleka FAO, kwamba FAO iweze kupanga na kuona jinsi ya kutekeleza lengo kuu la hao wafadhili. Sasa kazi ya kwanza kabla ya kutatua tatizo la uharibifu wa mazao ya uvuvi ni kufanya assessment, kufanya tathmini kwamba uharibifu huo unatokea wapi hasa hasa na ni wa kiwango gani. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuweka mikakati kwamba kwa muktadha wa hali ilivyo kwenye nchi husika, ni mkakati gani unaweza kutusaidia kutufikisha mahali ambapo tunaweza tukapunguza ule uharibifu. Kwa hiyo shughuli imefanyika, majibu yamepatikana kwa hiyo hatua ya kwanza, na leo ndio tutayajadili ili wadau wapate fursa ya kuongeza pale palipopungua au kupunguza pale ambapo inaonekana pamezidishwa. Kwa hiyo ndio hasa umuhimu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania tukaafikiana kwamba taasisi ya utafiti TAFIRI ndio ituongoze kwa maana ya kwamba iwakilishe nchi katika kufanya hiyo kazi, kwamba hatua ya kwanza iwe kutathmini na kupima hasara inayotokea kwenye mazao ya uvuvi.
Kwa majina naitwa Beatrice Teofili Mbaga, ni mama mchakataji na msindikaji wa samaki na mazao yake, natokea Musoma, Mara, Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa TAWFA Taifa.
Okay. Mmekutana hapa wadau wa zao la dagaa Pengine tuzitazame changamoto bado ambazo mna nani leo mnapewa ripoti ya utafiti.
Ndio.
Pengine nini ambacho mnadhani kwamba ni barriers, yani vinavyowakwaza katika biashara yenu?
Vinazo kwanza masoko, lakini ili tuende kwenye masoko yaliyo sahihi lazima tuwe na miundombinu mizuri kama walivyofanya tafiti, lakini vitendea kazi tulivyonavyo sio vya kisasa. Tunapata shida sana wakati wa mvua na tunapata mazao yanapotea sana, kwa sababu lazima itanyeshewa pale nje na itaoza, na pengine huko njiani unakuja lakini ukapigwa mvua pia ni shida. Uchakataji pia una shida kwa sababu elimu bado ni ndogo kwa baadhi ya wachakataji. Hata ufungashaji ni shida, vifungashio pia ni bei na jinsi ya kulebo products yetu. Lakini kingine kinachofanya tunapoteza bidhaa nyingi pia ni elimu. Elimu ya uandaaji imekuwa haingii kwa kina kule chini ambako kuna walengwa. Kwa hiyo jitihada bado, baada ya kufanya tafiti hizi, naomba wafanye jitihada za kina kwenda kule chini kwa mchakataji mdogo mdogo ambaye ndiye anazalisha sana. Nimefurahishwa na kitu kimoja alichokisema mgeni rasmi kwamba zao la dagaa halijaweza kutoa manufaa kama samaki wengine. Dagaa ni wengi sana na watu wanaoshughulika kwenye dagaa ni wengi sana, lakini kwa sababu ya masoko hafifu na uandaaji hafifu, basi product ile nyingi inapotea.